Guys, let's talk about Bahati kidogo. Hey, hii story ya Bahati imekuwa serious. Hii story ya Bahati si vile nilikuwa nachukulia. Hii story ya Bahati imeweka maisha yake kwa hatari. Right now as we speak, maisha ya Bahati iko hatarini vibaya sana. And guys, mtaelewa ni kwa nini nasema maisha yake iko hatarini. So guys, muliona hiyo video ya Bahati yenye ilikuwa ina trend akikuwa exposed na kijana fulani akisema wanafanya biashara ya kunyofoa wasichana wa kuanzia miaka 20 to 25 parts of the body kama figo and titties and pia parts zingine za mwili, and ikatrend sana. And after kutrend, mliona Bahati alikuja na another video akisema kuwa washaigongana kichwa na kijana hadi akampeleka police station kwa nia, alikuwa na nia ya kumkidnapia watoto wake, mpaka mkaona ile part kijana hadi alikuwa na mention majina za wale watoto. And guys, that's why nawaambia that hii story yote imeweka Bahati kwa hatari sana, like maisha yake iko at risk kabisa. Kwa nini? So pale nje kuna mtu labda ajui like Bahati ni mtu wa clout, eh? Na kama kweli Bahati hii si clout, mimi ni kitu mimi nitazidi kuirudia. If at all this is not clout, Bahati, you should take action. Make sure kijana ameenda jela. Make sure pia wale watu wahusika wengine pia wameingia kule. Kama ni mtu anajaribu clout chase na jina yako, make sure mtu umemweka ndani ndio ikuwe a lesson to other people labda wenye wako na tabia hizo hizo za ku clout chase na majina za watu, na ile kitu wanafanyia clout ni kitu serious ama ni kitu sensitive. So hii kesi ni kesi sensitive sana. Hii kesi ni kesi yenye saa hii imeweka maisha ya Bahati kwa hatari. And kulingana na vile mimi nilikuwa nachukulia hii kitu, I thought watu wataanza kusema ni clout. Yeah, kuna few people wenye wanasema hii ni clout, but the like majority of the people ama majority of Kenyans wanasema hii kitu ni kitu serious. Guys, tuseme pale nje kuna mtu mwenye like ajui Bahati zile vitu kwa anafanyanga, kuna mtu ajui Bahati ni mtu wa clout and then apata na video kama hii. Of late ama kumekuwa na cases wasichana wana abductiwa, wanakidnapiwa, wanaenda wanauliwa, mnapata wametupatupa mahali, ama hata watoto wadogo, like watoto wadogo nowadays wamekuwa wakiibiwa. Hata saa hii as I speak kuna mahali tu watoto wamemiss. Kuna wazazi saa hii hawana watoto wao. Hmm? Kuna mzazi saa hii amekuwa akitafuta mtoto wake for the last 3 months, 6 months hajapata mtoto wake. So hii kesi imekuwa serious and nawaelezea najaribu kuwaelezea vile hii kesi inaweza kuwa imehatarisha maisha ya Bahati sana. So tuseme pale nje kuna mtu, Kuna mtu labda alipoteza mtoto wake, msichana wake, hajaimpata, ama labda alimpata na akampumzisha, ama najui kama Bahati hufanya like clout and all that. Unajua watu wanaweza panga njama ya kumaliza Bahati. Unajua watu wanaweza panga njama ya kumaliza kimob justice, like wamalizane na yeye. Hmm? Unajua kuna kitu ni story ikitokea tu, kuna wale watu wanachukulia serious na huyo mtu uwezi mconvince ati oh, hii ilikuwa hivi ama hivi. Ah, huyo mtu akishasikiza hiyo story na asikie vile iko, yeye anaendanga na vile kuko. Kama ni kweli Bahati anafanya hii biashara, kuna mtu ashakufa na hiyo na uwezi mtoa pale. Hmm? Na huyo ni mtu mwenye utampata akisema, oh, Bahati nikipata na yeye nitamfanya. Unaona? Kuna mtu huwezi mconvince ati umwambie ni uongo, hii ni clout ama ni nini. Hmm? Kuna watu hata wajui clout ni nini, ni kusema nini ama ni kumaanisha nini. Eh? So, mimi nasema hivi, kama ni clout, Bahati kuna clout zingine upaswe kufanya, na kama si clout, ile kitu unapaswa ufanye. Hmm? Hmm? Ile kitu unapaswa ufanye. Huyu kijana akae ndani. Huyu kijana anapaswa alale ndani. Hmm? Kama si clout. Nilisikia ukileta leta maneno ya ati mambo na msamaha and all that. Kama unajaribu kuleta mambo ya msamaha kwa hiyo story, Bahati, hiyo tu obvious ni clout. Hatujasahau na mambo ya yule mamako, yule mama alikuja akisema ni mamako. Hatujasahau bado hiyo story. Eh? Yaani unajua Bahati ako na nguvu ya kwenda kuorganize. Hmm? Anatuambia vizuri sana like ilikuwa like unajua historia ya huyu mama sijaanza kuisikia hii mwaka, ni miaka kadhaa imepita, like 3 years ago nilipatanga text, sijui my brother akafanya nini. Hiyo ndio hivyo ndo Bahati alikujanga. Hiyo ndio story Bahati alikujanga nayo.
Kuconvince watu ama like kufanya watu wamtrust, kufanya watu waamini ile story, eh? Tukapata si wenyewe ndio tumechezwa. Sasa hata kwa hii story sijui kuchezwa tumechezwa ama hii story ni kweli, hmm? Hata kama ni clout, mi nasemanga saa zingine clout zingine ni expect, clout zingine pia ni kurisk, eh? Kuna mtu pale nje sasa amejaa ngori, sasa amejaa like amejaa ngori, akipatana na wewe, eh? Hata kwanza atakuzaba makofi, hmm? Unajua watu wengi wameishi ku question like wealth ya Bahati. This is not the first time ati kitu kama hii ina happen na watu wanaanza kuuliza na hey, Bahati pesa yote anatoanga wapi? Ah, watu wameishi kuuliza au Bahati hii pesa yote anatoanga wapi? Lakini pia mwache ku question mtu cause hata mnaonanga akifanya kazi, si ati anakaanga bure. Ye hufanya kazi, ye hujituma. Diana B on the other side hata yeye anajituma. So wakikuja wote wa combine wakelee kwa meza, inaweza like wa sustain maisha yao, waishi vile wanataka, waishi to the fullest like vile wanataka. So watu kaeni mbali na mali za wenyewe na pesa za wenyewe, hmm? Tutafute zetu, tutafute zetu, hmm? Si hatutaki kujua alipata wealth kwa means gani ama kwa njia gani, but ile kitu tuna focus nayo ni hii story yenye ilitokea, hmm? Kumekuwa na makesi mingi, wazazi wanapoteza watoto wao, hmm? Watoto wadogo wanaibiwa, wasichana wa university unapata mtu amepotea na hajapatikana, ama amepatikana pia ameuliwa, ametupwa mahali, unaona. Alafu kitu kama hii ita happen na wewe kama mzazi labda ulipoteza mtu wako, ama wewe mzazi uko na mtoto, kwa najua watu wengi wako na watoto, utafurahia ukiona kitu kama hii? Hapana, huwezi jua who is next, huwezi jua kama wataenda wapatane na msichana wako, kama wataenda wapatane na mtoto wako, you never know. So ukiona kitu kama hii, kama ukiona story kama hii, utajaa ngori, utakasirika na utakuwa like huyu mtu anapaswa amalizanwe na yeye, hmm? So sijui kama mna get sasa vile nilikuwa nawaambia, huyu Bahati ni kurisk, amerisk maisha yake, ameweka life yake kwa danger, hmm? Na hii ni kitu juu ilianza kwa mtandao, anapaswa peleka kijana polisi. Hatutaki kujua ati at first alikuwa ashampeleka juu alikuwa amefanya nini. Ah, hiyo ni yake, hiyo ni ya kitambo, cause hiyo time vile alimpelekanga hakutaka kutujue, mbona akaiweka mpaka hadi saa hii vile huyu kijana tena alirudi ndo anakuja kututolea. Tunataka saa hii adili na yeye saa hii saa hii saa hii ndio tuamini hii si clout. Cause mnajuanga nini? Ngoja ngoja umiza matumbo. The more anaendelea kuweka yeka hii kitu, the more inaendelea kusambaa kila mahali, cause najua namba mingi ya Wakenya wamepata na hii video. Na wacha nikwambie kitu kishafika TikTok ni kama Kenya mzima tu imeona. Kitu kishafika TikTok, Kenya mzima inakuanga imeona. So I try his best. But try your best, make sure ume take action. Kama si clout, take action. Kama si clout. Kama ni clout, sina la kusema. Sina la kusema, but kama ni clout, mimi naweza kuambia kitu moja. Kuna siku utajipata kwa shida na utakuja uambie watu kuko hivi na hivi na hivi, na kila mtu atakuamini cause kila mtu atakuwa like, ah, wewe tumekuzoea wewe. Hmm? Ah, wewe tumekuzoea. Mtu wa clout tumekuzoea, unakujanga unatudanganya, unaona? So kila kitu kwa na advantages na disadvantages. So before ufanye kitu, think twice. Hivyo tu ndo naweza waambia, cause si Bahati mwenye peke yake, kuna wengine pia, kuna other tu Bahatis pale, kuna other tu Banyes pale. So guys, that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. We unaona kama mimi, unaona like Bahati maisha yake iko at risk? Yeah, let me know. Let me know. Bye bye.